We want to tell Mr. Natembeya, please just do your work.
Natembea, nilikuambia utatembea mzuri.
Because themselves, they have been in power for the last like 30 years, and if you look at what they have done for the people, you cannot point out something that you can say they have done it for the people.
Papa wa Roma. Eh? Unajua Papa wa Roma amekaa kwa kiketi miaka ngapi?
Moses Wetangula. I'm the Ford Kenya Party chairperson for Kasarani constituency.
Juzi nimesikia Governor Natembeya akipiga nduru, governor ya Trans Nzoia, kwamba Trans Nzoia tuko na jela nyingi zaidi.
Turkana akiona Pokot haoni binadamu, anaona yani we live like animals, kama wanyama. Ukikutana na mwenzako humuoni kama mwenzako, unamuona kama adui.
Na alikuwa anaomba jela zingine ziondolewe. Haziwezi ondolewa.
Hao ndio wanadictate kama kutakuwa na peace ama kutakuwa na vita. Wakichoka dunia inanyamaza. Wakiona waanze maneno tena, maneno yanaamuka.
Kwa sababu unataka wakule kutoka wapi? Si mpaka wataenda waibe kitu ya mtu hapo, waende wapige huyo ngeta ndio wakule.
Not thugs. Wananchi wanajua kwamba hii serikali inamaliza sisi.
Sasa wewe nini na kuchoma, unapanga maneno ambayo ina waste time, na iko Christmas tatu hapo katikati na iko Ramadhan tatu hapo katikati. The election is not tomorrow, it is 2027.
Hakuna njia wamama watakaa na wasiwasi, hawalali, watoto hawasomi, wale wazee wakongwe hajui atakufa siku gani, and the government is there.
Na iko sherehe nyingi hapa. We tafuta vile utachinjia watu mbuzi Christmas, chinjie wengine mbuzi Ramadhani ile ingine, namna hiyo. But do your work. Tujenge taifa, tusaidie rais wetu.
Kenya is not a banana republic.
Kwa sababu tunataka 2027.
I don't say, oh, tumejaribu kitambo tukashindwa. This time, my friend, ni tofauti.
Iwe kile mimi naita walkover.
Kwa jamii zote, mtu ambaye ni mtu ambaye aamini watu ni Mluhya. Ukienda Kenya nzima, ukienda kule Ukambani, wale Wakamba, Kalonzo akisema left, Wakamba wote wanaenda left. Ukienda kule kwa Wakikuyu, Uhuru akisema tokeni mbio, wote wanatoka mbio, hata waulizi kwa nini wanatoka mbio. Ukienda kwa Wakalenjin, Ruto aongeleshe, wanasikia. Ukienda kwa Wajaluo, Raila aseme sisi wote tuende turuke kwa Lake Victoria, wataruka ndani kwanza, alafu waulize kwa nini tumeruka.
Na sisi watu wetu wa pande hii ya magharibi tuko wengi sana, tuko wengi sana watu wetu, lakini hatuelewi maana ya uongozi ni nini.
Wanakuambia na wewe ni nani unatuambia hivyo?
Kwa sasa ile jambo ambalo ni tatizo kubwa sana kwa wakazi wa magharibi ni mambo ya umaskini.
Hiyo pepo ya Waluhya imeingia mpaka kwa uongozi wetu.
Hii mambo ya mtu kutoka huku Trans Nzoia Natembeya anapiga Mheshimiwa Wycliffe Musalia Mudavadi na Mheshimiwa Wetangula, sisi tunasema riswa kabisa. Sisi hatutaki hiyo. Sisi tunataka viongozi washikane mkono.
We cannot be united by poverty. Poverty haiwezi kuleta watu pamoja. Tunakuwa united wakati tuko na pesa kwa mfuko, si ndio?
Yeah. Sasa mimi nashangaa nyinyi Waluhya, nani aliroga nyinyi padri? Kuna hii injili sijui kwa Corinthian.
We must be bold enough and say we have nothing to lose. We have come of age. We have to be decisive and say we must drive our people to where they are supposed to be. Now 2027, we claim our stake there.
Mimi ni kumshukuru tu gavana wenu. Even if we don't say anything, wananchi wanafurahi tu tuko pamoja.